Swala la shamba la Bwana Joseph Meya ambalo lina ekari 800 alilipata miaka ya 80 kwa hoja ya mwananchi kwamba mlimuazima. Baadaye yeye akafanya mipango akalichukua lote, na sasa hivi mnalitaka wenyewe lirudi. Kweli sio kweli? Lakini mwekezaji naye anataka aendelee nalo, anataka auze. Amemuuzia nani? Nani mwenye taarifa sahihi? Ameliuza bado analo? Sawa, atafika utu. Afisa ardhi upo? Wananchi hawa walimuazima Bwana Joseph kwa maelezo yao. Sasa leo anataka shamba lao, Bwana Joseph hataki kuwarudishia. Ukweli wa jambo hili ukoje?
Isenzanya safi, safi. Na Mbinzo safi, safi. Manyara safi, safi. Kama mlimsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwanzoni akiwa anazungumzia mgogoro wa mpaka uliopo kati ya kijiji cha Manyara na Isenzanya. Mgogoro huu umeanza baada ya kuzaliwa kijiji kipya cha Manyara. Lakini kinacholeta maswali ni kwamba mzazi amempa mtoto shamba, alafu mzazi anaenda kumlalamikia mtoto kwamba mpaka wake haujui. Swala la Bwana Meya liko hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mnavyojua halmashauri ya wilaya Mbozi ni mojawapo ya maeneo yaliyokuwa na mashamba ya walowezi. Na Bwana Joseph Meya ambaye amemuoa Enala Mgala ambaye ni ndugu yenu, si ndio jamani? Si mnamjua? Na hata hati Enala Mgala, na hata hati ya shamba inasoma Joseph Meya na Enala Mgala.
Kamuoa nani?
Alimilikishwa, maana yale mashamba yalikuwa yanamilikiwa kwanza na serikali kuu, na baada ya kumilikiwa na serikali kuu ndo walikuwa wanapewa hao walowezi. Kwa hiyo mwaka 1984 shamba husika lilipewa kwenye hati husika sasa inamsoma Joseph Meya na Enala Mgala, na hati inasema watalitumia kwa kilimo, ufugaji na uhifadhi. Maana yake ni nini sasa? Kwamba percentage, shamba lina ukubwa wa ekari 825. Percentage atakayotumia kwenye kilimo haijawekwa, percentage atakayotumia kwenye uhifadhi haijawekwa, na percentage atakayotumia kwenye ufugaji haijawekwa. Lakini pia ndugu Joseph Meya alipewa mashamba mawili ndani ya halmashauri ya wilaya Mbozi. Shamba moja liko Ibembwa ambapo amepakana na mzungu mwingine ambaye anaitwa Kanji Lanji. Si mnamjua jamani? Si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa walivyoleta sasa baada ya kupewa mashamba mawili, shamba moja ameendeleza na shamba lingine ameendeleza kipande tu ambalo ndio hili la kwenu. Sasa kwa sababu mashamba haya yako chini ya serikali kuu, nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unajua hata tulipojenga hospitali ya rufaa huwa kuna timu inatoka serikali kuu inakuja kuangalia jinsi yale mashamba yalivyoendelezwa. Kwa hiyo kuna taratibu zake, na niwahakikisheni kwamba mwenyekiti wenu na viongozi wake huwa wanafika mara kwa mara kuulizia. Kwa hiyo msije mkasema labda kuna kona, hapana. Walifika ngazi ya halmashauri tukaambia taratibu zinavyotakiwa, wakafika kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tukaambia taratibu zinavyotakiwa, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akashauri kabisa kwamba kwa sababu sasa hivi Wizara ya Ardhi ina kamishna wa ardhi msaidizi mkoa ambaye ndiye anayemshauri Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Lukuvi kwamba kuna shamba liko sehemu fulani halijaendelezwa, na kwa sababu shamba hili lilitolewa na serikali kuu na mwenye kibali cha kulirudisha na mwenye kibali cha kulifuta ni waziri wa ardhi, kama yanavyofanyika sehemu nyingine, kama mnavyoangalia taarifa ya habari, ukiangalia Morogoro, ukiangalia Tanga, ndio Lukuvi anakuja. Kwa hiyo mwenye kibali cha kulirudisha ile shamba sio halmashauri, sio mkoa, ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Lakini pia niongezee maelezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyotoa ni kwamba huu mgogoro kwa miaka yote, na niwashukuru wananchi wa Isenzanya, naomba mjipigie makofi kwanza, kwamba na kwa nini nataka kuwashukuru? Kwa nini nataka kuwashukuru kwamba Zaidi ya kuliomba hili shamba hamjawahi kumsumbua yule bwana kama ilivyo maeneo mengine, si ndio jamani? Sehemu nyingine mngeshavamia, mngeshafanya nini, mngeshafanya. Kwa hilo niwapongeze kwa subira wakati taratibu zote zinaendelea, na kama mlivyosikia Mheshimiwa Mwenyekiti ameshaliwasilisha kwenye ofisi ya mkoa chini ya kamishna wa ardhi msaidizi, watatumwa na timu yake, kuna taratibu zitatumwa, watakuja, lakini mwenye kibali na mamlaka ya kulirudisha hilo shamba ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi. Lakini kingine niwaambie sasa, Mheshimiwa mkuu amesema
Kwanza tuelewane. Kwa hiyo shamba lilikuwa sio la kijiji, si ndio? Mmemsikia huyo anavyozungumza? Ndio maana nataka kwamba tuliweke vizuri. Amezungumza ili shamba lilikuwa la wazungu, la walowezi. Tofauti. Eti shamba lilikuwa la nani?
Naomba nirudie tuelewane wananchi wa Isenzanya. Basi naomba nirudie kwamba kwenye miaka ya 80 walikuja wawekezaji wa kilimo ambao tulikuwa tunawaita walowezi, na mojawapo ya maeneo yaliyokuwa yanaonekana yanafaa kwa kilimo ni halmashauri ya wilaya ya Mbozi, na hili shamba haliko Isenzanya peke yake. Tunao zaidi ya mashamba 10. Ukienda Ukwile, Ishela, Ndolezi, Iboya, Ihanda mpaka Chimbuya, yote huko ni mashamba yaliyokuwa mashamba ya walowezi. Kilichofanyika 1984, serikali kuu ilikuwa inatuma, na hata ile hati ya Joseph Meya ilitolewa Dar es Salaam kwa sababu 1984 wakati wa Nyerere.
Mwaka gani lilitolewa? Wakati wa Nyerere.
Na ndio maana hata sasa hivi tumebaki nao
Maana usije kusema, lazima wananchi wajue wakati gani, wasije kujua kama kuna ujanja ujanja ulifanyika sasa hivi.
ni wakati wa Nyerere, kwa sababu hata sasa hivi tumebaki nao
Nyerere yuko madarakani ndo kalipata huyo bwana.
na baada ya kutolewa hizi hati ndo walikuja hao walowezi. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Isenzanya, kwa sababu taratibu zinaendelea na uongozi wenu wa kijiji umeshalifikisha kwa kamishina ambaye ni mwakilishi wa waziri hapa, kuna taratibu zitafanyika alafu mtaambiwa. Lakini pia
Afisa, tumekuelewa wananchi. Kweli sio kweli jamani?
Sio kweli.
Haya, wewe unasema sio kweli, ukweli ukoje?
Hapo sasa nataka ongee tofauti na eneo ambalo
Ongea kwa yani ukweli ukoje?
ukweli wenyewe lile pola alipewa kwa ajili ya matumizi, hakupewa kwa ajili ya nini wala kulisisha wala kufanya nini. Ilikuwa kijiji kimemupa tumia tu. Lile pola ambayo umeongea ile kwa huu Ibemba lile tofauti na Isenzanya. Isenzanya lile pola amepewa lile kule amelisi ni mali yake halali. Ameshanunua. Yaani amekuja kwa ajili ya nini? Atumie matumizi arudi hivi hivi. Sasa kunaongea leo tukiingia kule kulima utakuja kumsaidia nini? Wakati mwenyewe hata kulima amesha wewe mheshimiwa ameacha kulima kule ametoka kwa hata Isenzanya hapiti hapa.
Hapa hichi kijiji ardhi yake ilikuwa kiasi gani? Ilikuwa pori tu. Lilikuwa la nani? Lote la kijiji. Lote hili. Si ndio? Sasa hivi ardhi ya kijiji iko kiasi gani? Serikali yenye ardhi ya kijiji hichi wana kiasi gani ardhi yao? Alipo limeenda wapi? Huku kwingine. Nimeuliza swali la msingi. Ardhi hiyo kijiji cha Isenzanya, hii ardhi ilikuwa si ya kijiji cha Isenzanya, si ndio? Ekari 800 wamepewa wale mabwana, si ndio? Zingine ziko wapi? Ardhi yetu imeenda wapi? Wewe.
Mkuu wa mkoa, yaani maeneo ya hapa yameshakwisha kwa sababu tumezaliana na lile ndio lilibaki wazi kwamba halifanyiwi kazi, ndio maana wananchi wa Isenzanya tunalidai.
Sasa ndio maana nimeuliza hivi, kumbe ardhi yote ilikuwa kijiji zamani, alafu hichi kijiji ndio kimegaiwa watu pamoja na yule fumbuzi.
Tunataka kwamba lirudi. Ndio, ndio.
Tusiwe wa binafsi. Tukitaka tupate ufumbuzi tusiwe wa binafsi.
Na tusiwe kama kisu. Kisu kinakata upande mmoja. Tunatakiwa tuwe kama msumeno. Ardhi yote hii zamani ilikuwa pori. Hakuna mtu alikuwa anaishi hapa. Watu walikuwa wanaishi huko mlo, huku ni mapori tu, mashamba. Kwa hiyo baadaye hizi vijiji vilianzishwa mwaka 1974. Ndio hapa unajiita sijui Isenzanya, hapa unajiita sijui nani, sawa? Baada ya hapo hii serikali ya vijiji ndio iliagawiwa watu. Wewe umepata kupitia serikali ya kijiji, yule kapata serikali ya kijiji na mwingine kapata kutoka serikali ya kijiji. La kwanza kwanza tuelewane. Hivyo leo kama tumeongezeka, tunaweza kuja kuomba shamba lako wewe bwana, wewe tuje, wewe una shamba kubwa. Wewe subiri bwana, kwanza tuendelee. Wewe kuna watu hapa mna mashamba makubwa kuliko wananchi wengine, kweli sio kweli? Kwa hiyo tuje kwenye mashamba makubwa, maana watu tumeongezeka. Tunapunguza shamba lako tumgawie mwingine, kwa sababu tukubaliane sheria iwe hii moja, isiyo kwa mtu mmoja. Wale wote wenye mashamba makubwa ambao watu tumeongezeka, wengine ana eka moja, mwingine ana eka 20, mwenye eka 20 naye tumege ili tuwagawie watoto walioongezeka. Tukubaliane wote hapa. Sawa jamani? Kwa sababu tumeongezeka, si ndio? Isenzanya oye! Ndio maana nimesema tuwe msumeno, tusiwe kisu. Kwa sababu najua hata hapa hapa kuna watu wana maeneo makubwa, wengine wana hata pa kujenga nyumba hana. Kweli sio kweli? Kwa hiyo kama tunataka turekebishe, turekebishe kwa wote, ili hakuna sheria inayotungwa ya kibaguzi. Yaani muonee mmoja mwingine isi ndio maana inatungwa sheria, inatakiwa wote iwe sawa. Kwa hiyo kama mimi nakubaliana na nyinyi, kule tutalichukua wala halina shida, ila tuchukue na kwa wengine nao wenye maeneo makubwa tuwagawie na wengine. Sawa jamani? Isenzanya oye! Hapo imeingia vizuri. Sasa tuwe utaratibu. Nataka niwaambie utaratibu ukoje. Kila mmoja kwanza nchi hii ardhi tunayo bado ni kubwa. Na ni kweli watu tunaendelea kuongezeka, lakini ardhi imebaki ni ile ile. Hata siku moja hatutowahi kufika kutokana na watu wanavyoongezeka wote tubaki hapa hapa Isenzanya. La kwanza watu watawanyike. Yaani ukiona hapa manake ardhi hapa imeshabana, tafuta sehemu nyingine, mkoa mwingine, wilaya nyingine, katafute ardhi, nenda kaishi. Sawa? Ndio maana Mwalimu Nyerere mliona, si ndio? Kulikuwa na tatizo kubwa la ardhi kule Kilimanjaro. Labda watu hatufahamu kwa nini unaona Wachaga wako kila mkoa. Ni kwa sababu nao walikuwa na tatizo kama hili. Na Wasukuma leo unaona wako kila mkoa. Ni kwa sababu walikuwa na tatizo kama hili. Yaani wanazaliana wanagombea ardhi hiyo hiyo kwa sababu babake kamkuta kazaliwa hapo. Yaani iendeleze kama mlivyoiendeleza nyinyi. Asiyeiendeleza lazima tutaichukua ili tumpe mtu mwingine. Sasa utaratibu uko hivi. Nataka kuongezea alipoongezea mtaalamu. Mwenye uwezo wa kumpokonya mtu ardhi sio waziri wa ardhi, ni Mheshimiwa Rais pekee. Yaani Mheshimiwa Rais ndio mwenye dhamana. Yaani yeye ndio tumempa ana hii ardhi, yaani yeye ndio anaisimamia nchi nzima. Wote nyinyi hapa hamna mwenye ardhi. Ardhi hii ni ya umma, ardhi hii ni ya serikali kwa mujibu wa sheria zetu. Wewe uwe na shamba, uwe na wewe umeazimwa kama alivyoazimwa yule. Hata nyinyi ya kwenu mmeazimwa, sio ya kwenu. Siku yoyote tukihitaji kwa jambo kubwa la maendeleo la umma tutaichukua. Ndio maana tunakulipa fidia. Ambie bwana we, tunakulipa fidia kwa kile miti yako, sijui mikahawa, nyumba, mgomba, sio ardhi. Ardhi ni ya kwetu kwa Tanzania. Kwa hiyo tukihitaji tutaichukua.
Kwa hiyo kama mlivyosema mlimuazima, kweli yule mlimuazima kama mlivyoazimwa nyinyi. Kwa hiyo wote nyinyi mmeazimwa. Sawa jamani eh? Sasa kama tunahitaji ile ardhi, utaratibu uko hivi. Nyinyi sio kwa rais wala sio mimi wala huyu ardhi, hana ubavu huo. Nyinyi vijiji vyenu viwili muitishe mkutano mkuu, muombe hiyo ardhi na mtoe sababu. Sawa? Inaanzia kwenye vijiji. Mnasema tunaomba ardhi ya Bwana Joseph irudi kwenye kijiji kwa sababu moja, ameshindwa kuiendeleza. Pili, watu tumeongezeka, hatuna mahali pa kuishi na pa kulima. Tatu, sababu nyingi mnazozijua nyinyi. Mkishatoka kwenye kijiji, inakuja baraza la maendeleo ya kata, nao mwenyekiti ni diwani, wanaipitisha. Inakuja halmashauri ya wilaya, kamati ya fedha, inakuja baraza la madiwani, inakwenda kwenye kikao cha ushauri cha wilaya, inakuja kwenye shauri cha mkoa, mimi na wenzangu RCC, si ndio? Tunakaa na sisi tunasema ni kweli watu wa Manyara na Isenzanya wanahitaji mkubwa wa ardhi, na yule bwana amepoteza sifa kwa sababu ameshindwa kuiendeleza, irudi kwa wananchi. Tunampelekea waziri wa nini? Wa ardhi. Waziri wa ardhi ndio anampelekea rais. Akifika rais ndio anafuta hati ile, kwa sababu ana hati ya miaka 99 kapewa tangu Nyerere. Mkapa hakufuta, Mzee Mwinyi hakufuta, Mkapa hakufuta, Mzee Jakaya hakufuta, Mzee Magufuli hakufuta. Sasa tunataka tumuombe Mama Samia ndio aifute. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kuchukua ardhi ile. Kwa hiyo ikifika kwa bila hapo ni hadithi, tunaleta maneno ya kisiasa wakati hayapo. Kama yule mzee alikuwa anataka ukweli, huo ndio ukweli na huo ndio utaratibu. Kwa hiyo utaratibu mnaanza na nyinyi. Kaeni, tukiondoka itisheni mkutano mwenyekiti wa kijiji, iombeni hiyo ardhi ije kwa mlolongo huo, ndio tutapeleka. Kama mlishaufanya ndio utasema wala haiko kwangu mzee, mimi nimepewa na mimi hadithi tu kwa ulivyoniambia. Ndio maana nataka niliache hapa. Hii ngoma inarudi kwenu, mwanze kuiomba kwa mujibu wa sheria.